Sehemu ya pili tunaendelea tulipoishia, ambapo wakili amemaliza kusoma wosia wanaosema uliachwa na marehemu ambaye ni baba yake Williams. Wosia huo unasema asilimia 90 za mali za marehemu atachukua aliyekuwa mpenzi wa marehemu ambaye ni huyu Octavia, na asilimia 10 tu zilizobaki za mali za marehemu ndo atachukua mtoto ambaye ni Williams. Williams kakataa kabisa huo usia. Hebu acheni kuniletea upuuzi wenu hapa. Upuuzi gani mnaongelea? Eti mnamaanisha upuuzi gani? Au mnafikiri mimi ni mpumbavu, si ndio? Inawezekanaje babangu amwachie kila kitu huyu mtu? Haiwezekani aache asilimia 10 tu kutoka kwenye kampuni zake, tena kwa mtoto wake wa pekee. Lakini usia ndo unasema hivyo. Huo usia huwezi kuwa wa kweli. Mnamaanisha nini? Mimi ni mpumbavu, si ndio? Mnataka kuniambia babangu amemwachia kila kitu huyu mwanamke na kuniachia asilimia 10 tu za kampuni zake? Williams alifoka sana na baada ya hapo aliamua kuondoka. Huyu binti wa kazi kuna ukweli anaujua, ila ana wasiwasi kuusema. Itabidi nimwambie, lakini itakuwaje kama nikiingia kwenye matatizo? Nawezaje kuthubutu? Yupo anawaza tu. Siku iliyofuata akaona liwalo na liwe tu, akaamua kumfuata Williams. Samahani boss, unaweza nipa muda kidogo tuongee? Ongea boss, najua una wasiwasi na ule usia, ila naomba uwe mtulivu kwanza. Sara, kama unavyoona sipo kwenye mudi ya kuongea kabisa. Samahani boss, naomba tuongee. Kuhusu nini na unataka nini? Sara akaangalia pembeni na kumjibu, kuhusu wosia. Williams aliposikia hivyo ikabidi awe mpole. Unamaanisha nini? Ndo akaanza kumsimulia sasa. Kumbe Sara alikuwa na mahusiano mazuri baina yake yeye na bosi wake, na baba Williams alikuwa anamchukulia Sara kama binti yake na sio mfanyakazi. Nahitaji uliweke hili kwenye akili yako na unahitaji kuwa jasiri. Kama kitu chochote kitatokea na nisipokuwepo, inabidi ujue kwamba asilimia 80 za mali zangu ziende kwa mtoto wangu Williams ambaye kwa sasa yupo Marekani. Asilimia 10 ziende kwa mwanamke wangu Octavia na asilimia 10 zingine ziende kwako. Sawa bosi, lakini usijali, hakuna kitu kibaya kitakutokea. Alikuwa anamsimulia Williams jinsi alivyoishi na baba yake, na huo ndo ulikuwa usia halali wa baba Williams. Una uhakika na maneno yako? Huo ndo ukweli ninaojua. Kama ukitaka naweza kukuonyesha hata alipoficha maandishi halali ya usia wake, lakini wakili wake ameshausoma. Ni kweli, lakini baba yako alimpa kopi moja wakili wake na halisi akaificha chumbani. Basi twende ukanionyesha ilipo. Tatizo ni kwamba sitaki Madamu Octavia nione kabisa, atakuja kuniua kama akijua nimekuambia ukweli. Usijali kuhusu hilo, mi niko hapa. Cha kufanya nionyeshe tu hiyo karatasi ya usia iko wapi. Wakazama chumbani kwa Madamu Octavia kuchukua hiyo karatasi ya usia. Sara akaichukua na kumpatia Williams, kisha wakatoka chumbani chap. Akafika anamtupia mama yake wa kambo. Nini hiki? Ifungue. Unajua kitu gani nataka kusema? Kopi halali ya usia wa baba yangu. Madam Octavia akashtuka kwanza. Kitu gani hiki? Takataka gani hii? Acha kuigiza eti hujui chochote. Ulifikiri haiwezi kupatikana kwa kujaribu kuungana na wakili wa baba kwa kubadilisha usia wake? Unaongelea kitu gani hapo? Ngoja nikwambie kitu. Naongelea kuhusu baba yangu. Kabla hajafariki aliniambia sehemu alipoiweka kopi halali ya usia wake. Mimi sijui unaongelea kitu gani, lakini ukweli ni kwamba wakili wake ndo anazo kopi halali za usia wa baba yako. Huyu mama wa kambo bado anajifanya kupindisha pindisha ukweli. Yaani maana yake kala dili moja na wakili wa marehemu ambaye ni baba Williams ili kudhulumu mali zote. Hii haiwezekani. Yaani mipango yangu iende kuharibika. Haiwezekani. Chuki zikaanza sasa. Williams akitaka kutoka na gari ananyimwa funguo kabisa, kwamba hana haki ya kuendesha hizo gari za gharama, labda akachukua kale kagari kadogo alikuachiwa na baba yake. Sehemu ya pili inaishia hapo. Tukutane sehemu ya tatu. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.